Agiza baada ya mkutano ule tuliofanya pale mtaa wa Hiho, zoezi lilikuwa linafanyika Kariakoo. Kuna mwananchi mmoja hakuridhika kwa hatua zilizochukuliwa, zaidi ya alikuwa ni mkosaji. Mwisho wa yote alikwenda kumwagia maji ya betri mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Katika kipindi hiki kifupi pia ndio hili lililotokea kwa mwenzetu aliyekuwepo wilaya ya Ubungo. Ameenda kufanya maagizo ya kazi yake kama inavyotakiwa, lakini mwisho wa siku wavamizi hawakuridhika. Walichokifanya kweli ni kitendo cha kinyama sana na kitendo cha kusikitisha. Tumefika, tumeenda kuona hali halisi ya kule mahali. Kwa kweli jambo hili lilikuwa ni jambo la kutuhuzunisha sana, na leo hii umetufariji sana wenye viti wa serikali ya mitaa kwa nafasi uliyoitumia kuzungumza na wananchi moja kwa moja, na imani saizi wenye viti wa serikali za mitaa wapo kwenye vyombo vya habari na wamekusikia na wamekuona. Pia namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa hatua alizozichukua za haraka. Ameweza kufika, ameona uhalisia wa lile jambo na ametoa maelekezo. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama pia navipa pongezi sana kwa kufanya kazi nzuri. Tulikuwa na wasiwasi baada ya kutokea tatizo lile, pia mwenyekiti mwenzetu ataendelea kuishi katika hali gani, kwa sababu kule kule ndio kwake. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi nzuri. Mkuu wa mkoa, kwa kweli sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru na kushukuru pia watendaji wako wa chini. Nawashukuruni sana, nasema asanteni sana. Wenye viti wa serikali ya mitaa leo tumefaidika na tumeweza kupata faraja kubwa kutoka kwako. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru.
Umekuwa ukizifanya mara kadhaa za kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa salama. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi wengine wa vyombo mbalimbali vya dola, maagizo yako tumeyapokea, tutayatekeleza, tutahakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na usalama unaimarika zaidi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matukio yaliyotokea kule Mondole ambapo amri za mahakama zilitolewa tumetekeleza. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam hatuna huruma na mhalifu. Mtu akishakuwa mhalifu tunamshughulikia kwa mujibu wa sheria na hatuna huruma na mtu anaitwa mhalifu. Wavamizi ni wahalifu kama wahalifu wengine, na ndio maana ile amri ya Mondole na maeneo mengine imetekelezeka. Kule Mpiji Magol ambapo mwenyekiti wa serikali za mtaa nyumba yake ilichomwa, tulichukua hatua pale pale. Tulifuatilia kwa haraka, watu 20 walikamatwa, tukafanya upelelezi wa haraka. Wamebaki watu 10 ambao ndio halisi waliohusika na tukio lile. Wale wote wako ndani na watapelekwa mbele ya sheria kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Haturuhusu hata kidogo wakati wa utekelezaji wa sheria au amri za mahakama au maelekezo ya serikali mtu yoyote kuingilia kati, kuzuia au kujaribu kukwamisha jitihada za serikali ambazo zinafanyika ili kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anamalizia kwa kusema, nitaendelea kushirikiana na viongozi wengine wa kamati ya usalama, vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama na jitihada zote zinavyofanywa na viongozi wetu wakuu ukiwemo wewe kwamba hali inatekelezeka na Dar es Salaam inakuwa sehemu salama ya kukimbilia. Naomba kuwasilisha.
Serikali kwa niaba yako tayari Kamanda Muliro ameeleza hatua tulizozichukua kupambana na waliofanya hicho kitendo, lakini pia zoezi la kuwaondoa wavamizi pale linaendelea kama lilivyohukumiwa na mahakama. Lakini tatu, sasa tunahangaika kumsaidia mwenyekiti wetu kwa sababu amebaki hana chochote. Kama serikali tumeanza na hatua za mwanzo, lakini tumeomba wadau walioko hapa, anaweza kupeleka mchele, anaweza kupeleka nguo, anaweza kupeleka chochote, tuisaidie ile familia, ni kama inaanza upya. Na chini ya Amos Makalla hakuna kinachoshindikana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kama tulivyofanikiwa mambo mengine, niwaombeni tuitumie hii fursa kuonyesha ubinadamu kwa mwenzetu, kama ambavyo imemkuta yeye akitimiza wajibu wake kama kiongozi, inaweza ikamkuta yoyote katika sisi. Kwa hiyo niwaombeni chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa Tuendelee kumuonesha kwamba sisi ni watofauti. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ajenda ya Dar es Salaam inajulikana, wasimamizi ndio sisi, tuko tayari kukupa heshima ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini kuisimamia katika mkoa wetu. Asanteni sana.
Sisi kwa umoja wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana. Ulipoanzisha kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, uliingia katika mioyo yetu. Tumekuwa kwa kipindi kirefu na jiji chafu, jiji ambalo lilipoteza mandhari yake. Lakini ujio wako ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na kampeni uliyoianzisha, sisi tuliipokea kwa mikono miwili. Nafikiri unakumbuka pale Anatoglo, kwa kushirikiana na wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji wa kata, wa mitaa na wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa, tumeendelea kulifanya zoezi hili, na sasa jiji la Dar es Salaam kama ulivyosema limekuwa miongoni mwa majiji yanayovutia ndani ya Tanzania, lakini ndani ya Afrika. Tunakupongeza sana. Unajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usafi ni kipaumbele cha kwanza cha halmashauri zote duniani. Mtakusanya mapato, lakini kama majiji yataendelea kuwa machafu, mapato yenu ni bure. Historia inaonyesha jiji la Dar es Salaam mwaka 1996 lilivunjwa na aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Mheshimiwa Frederick Sumaye, si kwa sababu lilikuwa halikusanyi mapato. Wakati huo jiji lilikuwa limoja, kulikuwa hakuna manispaa. Ni kwa sababu lilishindwa kukusanya takataka na kuzisafirisha kwenye maeneo yanayohusika. Sasa ikaundwa tume ya mzee wetu Keenja marehemu. Tume ile ikafanya kazi nzuri. Tume ile ndiyo iliyopelekea zianzishwe manispaa. Wakati ule zilikuwa tatu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana manispaa ya Kinondoni, manispaa ya Ilala pamoja na Temeke, na sasa tumezizaa manispaa ya Ubungo pamoja na manispaa ya Kigamboni. Sasa mimi nikuhakikishie, sisi kama mamea kwa kushirikiana na wenzetu tutaendeleza jitihada za kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa safi na manispaa zetu zinaendelea kuwa safi. Lakini niombe moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na jiji la Dar es Salaam, lakini sasa hivi jiji la Dar es Salaam ni Ilala. Wakati ule, wakati tulipokuwa tuna jiji, jiji lilikuwa ni kama chombo cha kuratibu. Sisi wote mamea na wakurugenzi tulikuwa tunakutana mahala pamoja, tunaweza kuzungumza masuala yanayohusu manispaa zetu zote za Dar es Salaam. Lakini sasa hivi hatuna chombo hicho. Mwenzetu Kumbilamoto anaitwa meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini anadili na ishu za Ilala peke yake. Hakuna mahala ambapo tunaweza tukakutana tukazungumza ishu zinazowahusu wakazi wa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kama unavyoijua ni cosmopolitan, ni mji ambao umeunganika wilaya zake. Ukitembea kidogo unakwenda umeingia Ubungo, ukirudi huko Kigamboni. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam, wa Kinondoni anafanya kazi Ilala, wa Ilala anafanya Kinondoni, wa Temeke hivyo hivyo, wote. Unaweza kukuta mtu yuko Temeke analala Temeke, lakini kazi zake ni Kinondoni. Kwa hiyo sasa hakuna mahala ambapo kunatufanya sisi wastahiki mamea tunakaa hata kuzungumza issues ambazo zinawahusu wakazi wetu wa Dar es Salaam. Pengine labda kama wewe ukutwita, kama rasi ya kutwita, hatupati hiyo nafasi. Sasa hili nalo limeleta changamoto ambazo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na rasi mzichukue. Sisi tuna sheria ndogo ndogo, bylaws. Sasa hivi kumekuwa na changamoto. Unaweza ukakuta sheria inayotekelezwa Ilala, sheria hiyo haifanyiki Kinondoni, ama ya Temeke haipo Ilala, haipo Kigamboni. Mwananchi anaweza akatoka na gari fulani Kinondoni akaja nalo Ilala, akakamatwa, akaambiwa gari hili Ilala umelipitisha hapa halitakiwi, ama likatoka Ilala likaja Kinondoni nayo ikakamatwa. Sasa hakuna mahala ambapo tunakaa tunazungumza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wakati tunaendeleza kampeni zetu ya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa sawa sawa, tupitie pia hizi sheria zetu ndogo ndogo, kuwe na coordination hata sheria tunazozitunga tuangalie zinawahusu vipi wananchi wetu wa manispaa zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, Ili mtu akienda Ubungo asije akajikuta anaathirika kwa sheria ambayo Kinondoni haipo, lakini anakwenda Ubungo anaikuta ipo, lakini wote tunaishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hayo nikushukuru sana na nikutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia na sisi tutaendelea kushirikiana na wewe hadi kieleweke. Asante sana.